Kwa Edward Charles Manyama, mi nadhani ni scenario ambayo anaenda kutumika na kuongeza ule ushindani kwenye eneo la left back ambalo anacheza Pascal Msindo. Hakuna asiyejua ubora wa Edward Charles Manyama, ana quality nzuri sana, ana intensity, ana energy akicheza pale, anaweza kuofa timu ikiwa inashambulia na timu ikiwa inazuia.
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri na kuona kama bado ana ile quality aliyokuwa nayo kipindi anaondoka Azam, na mpaka mchezaji unakosa nafasi ya kucheza Singida Black Stars, inabidi hata wewe pia ukae na kujitathmini na kuona ni kwa kiasi gani umepoteza ule ushawishi na kupoteza ile imani ya, kwa sababu unapotoka Azam unaenda Singida, mtu anaamini ya kwamba ukienda Singida utapata nafasi ya kucheza kuliko Azam, lakini ameenda pale akawa anakosa nafasi ya kucheza, nafasi yake kwa anachukua na kina Imoro, kina Asinki, kina Kennedy Juma.
Oh yeah. Ndio.
Kwa hiyo kunaona kuna vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mchezaji kama atakuwa na quality ile ile, mimi sina shaka na uwezo wake alionao.
Bana sawa. Azam msimu huu bwana, yani ukisema Azam msimu wa 2025 2026, Azam wamefanya maboresho katika kila eneo.
Of course.
Isipokuwa eneo hili inawezekana pia wanajua namna ambavyo wanaendelea.
Moja.
Eneo la uongozi. Yaani Azam wamefanya maboresho kwenye eneo la goalkeeping, wamemuongeza Aishi Manula mara baada ya msimu uliopita kupitia changamoto nyingi na magolikipa wao waliokuwepo akina Zuberi Foba pamoja na Mohamed Mustafa.
Hata goalkeeping. Of course.
By the way, kuna taarifa kwamba Mohamed Mustafa anaweza akaondoka Azam FC, wakatafuta golikipa mwingine labda wa kigeni tena. Lakini eneo la center back wameongeza pia watu, wamemuongeza Edward Charles Manyama kusaidiana na watu kama akina Landry Zouzoua, kina Yoro Mamadou Diaby, Fuentes Mendoza.
Of course. Na kina Zouzoua na Fuentes. Of course.
Kwenye eneo la midfield pia wameboresha, wamewaleta watu kama kina Himidi Mao Mkami, kina Sadio Kanouté.
Kina Kanute
Kwenye eneo la ushambuliaji, yani baada ya kina Nasro Saaduni, Wali Blanco, Alassane Diao kushindwa
ndo usiseme. Kulegalega. Kuonesha.
kuonesha ama kufikia matamanio ya viongozi wa Azam, wakaamua waboreshe.
Of course.
Tukija kwenye eneo sasa la benchi la ufundi, ndo wametumia nguvu kubwa.
Of course.
Mtu kama Florent Ibenge, kocha mwenye CV kubwa barani Afrika, lakini Anset alikuwa Tabora United, ndio kocha ambaye alionyesha upinzani mkubwa dhidi ya mabingwa watetezi wa hii nchi.
Mtu kama Aniset. Of course. Yeah. Yeah, Young Africans.
Lakini pia kuna mtu kama Kasim Liogope, miongoni mwa makocha ambao walipitia kwenye academy za Azam.
Yeah.
Kwa kuna wachezaji ambao waliwafundisha kiwa academy.
Of course.
Lakini pia kuna mtu kama Rashid Seif ambaye yuko field pale kwenye anasoma kozi ya ukocha, yuko pale Azam.
Oh, of course.
Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Azam wamejizatiti. Yaani yule mtu kwanza alikuwa ni analyst, kwa maana ni mtu ambaye anaweza ni unaweza kusema ni game understanding nzuri, anaweza kaielewa game inavyoenda, anaweza kusoma mchezo.
Yeah. Yeah. Of course.
Kwa hiyo unaweza kaiona Azam ile package nzima ambayo inahitaji timu kubwa ifanye, imekwisha kufanya. Lakini kitu cha msingi na cha muhimu zaidi ambacho Azam pia wamekifanya ni kuboresha, ni kubaki na wachezaji wao muhimu.
Yeah, of course.
Unaona kazi sasa hivi.
Ikiwemo Faisal.
Maana jana ukasema inawezekana msimu huu Azam tumwangalie kwa jicho.
Mimi nilisema na sikusema kwa bahati mbaya. Unajua aina ya mwalimu kama Florent Ibenge anapokuja kwenye klabu yako, kwanza kukubali kufanya kazi, maana yake umemshawishi na project ile ambayo unayo kuelekea ule msimu.
Ndio.
Leo hii Azam FC wana mpango mkubwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, wakaamua kumleta Florent Ibenge. Na Florent Ibenge maana yake ukishamleta kila kitu unamwachia afanye yeye. Unajua timu tunaweza tukakaa hapa tukasema kwa sababu hatukuona, huenda hatukuona mapungufu kwa sababu timu ilishinda, lakini tungekuwa hatujashinda tungekuwa tumeobserve vitu vingi sana vilivyotokea ndani ya kiwanja, vingi sana. Leo hii mimi nikikuuliza tu swali dogo, Yusuf Kagoma let's say angeumia mpaka mwisho wa mashindano. Yaani mimi shida yangu inaanzia kwenye squad selection, jinsi ya kufanya postmortem ya kikosi, jinsi unavyokiita. Yani
Nafikiri squad selection ya kocha Hemedi Suleiman Morocco katika eneo ambalo mimi binafsi nina walaki ninalo ni eneo la namba 6, kwa sababu mtu ambaye yuko pale, yani mtu ambaye namba 6 pasi ambaye anaweza kumpatia kila kitu ni Yusuf Kagoma.
of course
Ikitokea amepata changamoto aidha ya kadi, majeraha na vitu vingine kama hivyo, au akawa na mchezo mbaya kwenye hiyo siku, anapata changamoto.
Pia mimi nitakuuliza swali moja. Kati ya Ilika na Edgar William, wewe unaondoka na nani?
Asi Edgar William. Sema Edgar William naweza nikawa na mtetea kwa Edgar William.
Ni kwa nini hajamuita?
Edgar William aliyeanza ligi na aliyemaliza ligi ni Edgar William wawili tofauti.
Haya.
Still bado
Yona Amos na Masalanga.
Yona Amos asubuhi kubwa tu.
Umeona kwenye squad selection, sio?
Sasa inategemeana pia kocha anazingatia nini kwenye kumchukua goalkeeper.
Hivi unaamini tofauti ya Masalanga na Yona Amos? Unaweza kusema kwamba Masalanga ana footwork ama kwamba unaweza ukasema Masalanga ana footwork kushinda Yona Amos?
Mimi natoa pendekezo tumwache Hemedi Morocco afanye kazi yake.
Ndio maana nilisema, mimi nilisema nitaacha mwalimu afanye. Ndio maana Abu alikuwa na kauli moja, kama zile hamasa zake inashinda na hamasa iendelee kushinda.
Kama timu inashinda na hamasa, iendelee kushinda.
Lakini kuna wakati huko tunakoelekea tunaenda kuelekea kwenye in terms ya technicality.
Oh yeah.
Yani kubali ukatae. Kama uliweza kutazama mechi ya Nigeria na Sudan jana, ndo utanielewa. In terms ya quality, Nigeria yuko far away from Sudan, lakini ile technicality ya coach wa Sudan ilikuja kuharibu kila kitu cha Nigeria.
Mi nafikiri mfano mzuri watolee Kenya na Morocco.
Oh, of course.
Yaani kwenye quality Morocco wamewazidi Kenya.
Yeah.
Lakini tukija kwenye masuala ya kiufundi bado kocha Benni McCarthy wa Kenya alifanya kazi nzuri kuiorganize team namna ya kujilinda.
Yani hata mechi ya Mauritania. No, ya Madagascar. Zote mbili of course, ya Madagascar na Mauritania. Yani kama ile ya Mauritania ni mchezaji binafsi, yani ni ile individual brilliant.
Mimi nafikiri kwenye, yaani unajua mwisho wa siku mbinu zikikwama ndo tunakuja kukuhukumu kwenye quality ambazo uko nazo kwenye kikosi. Lakini mimi katika eneo ambalo linaweza likaja likamfelisha Hemedi Morocco, siombei afeli, lakini ni eneo la namba 6. Still labda Yusuf Kagoma tumuombe Mungu aendelee kuwa pale ambapo alipo. Tupate nafasi pia kumsikiliza nahodha wa kikosi hicho ambaye huyu ni Dickson Job. Tumemsikiliza kocha, tusikilize sasa kwa upande wa wachezaji wao binafsi morali ikoje, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anachanganyika sana na wachezaji, anaweza akawa anaona namna ambavyo wachezaji wenzake wanafanya mazoezi, namna ambavyo wanazungumza, namna ambavyo wanaitazama hii michuano.
Anajua, of course.
Dickson Job huyu hapa.
Kwanza tunashukuru maandalizi yako vizuri na tunaendelea vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi. Kikubwa ni kufanya maandalizi yaliyokuwa bora na kuweza kumalizia mchezo wa mwisho ambao utacheza siku ya Jumamosi. Kwanza ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo kwa sababu tunahitaji pia kuendelea kuandika historia, lakini pia kutengeneza confidence yetu kuelekea katika mchezo wetu.
Endapo Azam ingekuwa na hicho kitu, leo ingekuwa anafanya vizuri sana.
Kwa sababu nishawahi kuwashuhudia kina, yani kuna ile cream ilitoka Azam ikaenda Simba
Ile cream ya kina Erasto Nyoni,
ikaweka utawala wa miaka 4, akina Erasto Nyoni, akina John Bocco, akina Shomari Kapombe, baadaye akaja Serge Pascal Wawa ambaye alicheza Azam vizuri kabisa, kuonekana kama vile amezeeka, akarudi Simba akaendelea kukitwanga.
kina John Bocco, kina Kapombe, of course.
Kumbuka watu kama scenario za watu kama kina Gadiel Michael Kamagi, akacheza Simba, akacheza Yanga kwa kiwango kikubwa.
Of course.
Njoo watazame akina Faridi Musa wakaenda hadi nje wakarudi.
Of course.
Mtazame mtu kama Mudathir Yahya Abbas, yaani alitoka Azam akakaa kwanza nusu msimu hana timu, lakini once Young Africans wameenda kumcontact wakamchukua, alikuja akaperform.
Kina Shua Boy. Yaani
Kwa hiyo mimi na declare kusema ya kwamba Azam wana qualities kubwa sana, isipokuwa ni watazame shida yao iko wapi, wanashindwa kufanikiwa. Na wewe umezungumza shida moja ya kwamba Azam wao bwana, shida yao kubwa ni mashabiki.
unajua
Yaani hawana ile shinikizo kwamba ukiwa kwenye timu yetu kila mechi sisi ni finali, kila mechi sisi tunahitaji kupata alama, yaani sisi tunahitaji furaha, kama ambavyo iko kwa Simba na Yanga.
matokeo.
Yaani Simba na Yanga mchezaji akikosa nafasi moja, yani kwenye mechi moja akakosa nafasi moja, alafu timu ikatoka let's say haijapata matokeo mazuri, yaani hiyo nafasi yako moja itakumbukwa mpaka mwisho.
Haina matokeo mazuri.
Kumbuka scenario za watu kama kina Ateba na Mukwala mechi ya Fountain Gate.
No, of course.
Yaani ile wamejigonga tu pap, timu ikalimwaga sare. Kwa hiyo kifupi Azam wamelamba dume na wameonesha umwamba wao.
Kitu kingine kwa Azam ni uongozi kusimamia project zao.
Ndio.
Yaani project anayoenda kuiweka Azam sio kwamba haileti technical bench bora. Inaleta technical bench bora sana, na sio tu kwa Ibenge, hawajaanza kwa Ibenge. Wameshamleta mtu kama Yusuf Dabo, Rachid Taoussi, walimu bora sana, lakini ni aina ya system.
Ndio.
Yani unapotengeneza project ni vipi unaisimamia ile project yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo unafanya Project zako ziendelee.
Oh yeah.
Yani leo hii Popat akikaa yeye kama CEO kutoa 2013 ana manufaa gani? Au kutoa ile mapinduzi ambayo ame dominate, nadhani yeye ndo amechukua mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hawa viongozi inabidi wazisimamie project zao tena kwa ukali kweli kweli, kwa sababu viongozi wanatoa fedha, wanatengeneza viwanja, yani facilities zote za kufanya timu ifanye vizuri. Azam FC ni miongoni mwao, lakini ukiweza kuzisimamia project ambazo taasisi inazihitaji kupata mafanikio, basi itakuwa ni kitu kizuri sana kuelekea mafanikio wa hiyo club.
Wewe unahisi kwa nini watu walikuwa wanamhusisha Faisal kujiunga na Simba au Yanga? Kwamba watu hawaitakii mema Azam kuwa kwamba Azam haina haki ya kuwa na Faisal Salum Abdallah.
Hapana, labda ni kutokana na mafanikio kule hapati mafanikio.
Kwa hiyo watu walimuona Faisal anahitaji sehemu nyingine ya kupata mafanikio.
Anahitaji sehemu nyingine ya kujiexpose, yani kimataifa, afanye vizuri pia kimataifa, kwa sababu kipindi Young Africans anafanya vizuri kimataifa mpaka anafika finali, ndo sakata lake lilipoenda kuanzia. Kwa hiyo hakufanikiwa kuonesha ubora wake, ili mashabiki walihitaji sasa Faisal pia aoneshe ubora wake kimataifa, kwa sababu msimu ulioisha hawakufika hata hatua makundi. Kwa hiyo watu wengi walitamani Faisal aoneshe ubora wake, achukue mataji, afike mbali kimataifa. Kwa hiyo aliona Azam hawezi kufanya, lakini Simba na Yanga anaweza kufanya hivyo.